Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, leo nimekuja kwenye ziara ya kawaida ya kujionea yale yote yaliyofanyika kwenye fedha ambazo amezitoa Dr. Samia Suluhu Hassam katika utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi katika sekta ya elimu. Nyinyi wenyewe mmemsikia hapa RIO amesema tumepokea zaidi ya bilioni 7 katika mkoa huu wa Dar es Salaam kwa ajili ya ukarabati na ujenzi wa shule mpya za msingi. Hapo zamani ilikuwa miradi mingi imelenga kwenye sekondari, lakini Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassam alitambua changamoto hiyo na kutafuta fedha, na fedha zikapatikana zaidi ya bilioni 230 nchini kwenye mradi huu wa BOOST kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya kama hii mnayoiona hapa tulipo, lakini vile vile ukarabati wa madarasa na miundombinu ambayo imechakaa. Katika ile bilioni 230 ndio ikagawanywa na nyinyi mkapata share yenu hapa Dar es Salaam ya bilioni 7. Sasa ni lazima tuje kuona fedha nyingi ambayo imeletwa na rais wetu hapa, je, imefanya yale ambayo yamekusudiwa kufanywa katika eneo hili? Nyinyi itakuwa ni mashahidi. Kulikuwa kuna msongamano mkubwa wa wanafunzi katika shule mama hapo iliyokuwepo jirani, msongamano ambao saa nyingine hauna afya kwa wanafunzi wetu kuweza kufaulu vizuri. Ndio maana fedha hii ikaletwa kwa ajili ya ujenzi wa shule hii hapa. Sasa kwa niliyoyakuta, niseme nimeridhika sana sana sana, kwa sababu ujenzi umeanza mwezi wa 5 tarehe 10 na kitu hivi. Leo hii tarehe 11 mwezi wa 7 majengo yamekamilika. Hii inaonyesha ni namna gani mmefanya kazi kwa ushirikiano wa mkoa, wilaya na halmashauri ya manispaa na hata kata yenyewe huku chini mmefanya kazi kwa pamoja vizuri. Ndio maana tunaona matokeo haya. Ndugu zangu wana Kunduchi, eneo ambalo halina mshikamano na ushirikiano utaliona tu ukifika kukagua mradi. Huyu ataongea lwake na huyu ataongea lwake. Lakini hapa wote unaona kwamba viongozi kuanzia ngazi ya mtaa, kata, halmashauri, wilaya na mkoa walizungumza lugha moja. Nawapa pongezi. Ila katika pongezi hizi ninawapa changamoto moja ambayo lazima mwanze kuiangalia kuanzia mtaa, kata, wilaya hadi mkoa. Lakini wana Dar es Salaam mlikumbuka kukata viwanja tu, mkauza kwa watu na taasisi na kadhalika, mkasahau kutenga maeneo kwa ajili ya shule mpya. Nikana kwamba mliona kwamba sasa jiji halitokuwa tena. Miaka ya zamani huku Kunduchi ilikuwa mbali kweli, lakini sasa ni mjini. Ni lazima tutenge maeneo kwa ajili ya shule zetu, kwa sababu hayo maeneo yanapotanuka, maanake wanakuja watoto, wanakuja wakazi wenye watoto wenye uhitaji wa kwenda shuleni. Ili kupunguza umbali ni lazima tuwe tuna maeneo. Hilo la kwanza. Lakini la pili, ni lazima tuangalie namna ya kuendelea kujenga kwenda juu badala ya kuyasambaza majengo namna hii. Changamoto ya kusambaza majengo namna hii, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni kwamba sasa tuna majengo mapya, tuna shule mpya, tuna shule mama ya Pius Msekwa na kadhalika. Najua tunachokikosa maeneo ya michezo, kwa sababu michezo nayo ni muhimu kwa ajili ya afya ya akili ya watoto wetu na namna ya wao ukuaji wao unavyokuwa. Kwa hiyo ni muhimu sana tukakaa kwa pamoja, mtaa, kata, halmashauri ya manispaa, wilaya, vile vile na mkoa, kuona ni namna gani tunajenga kwenda juu. Tunaelewana jamani?
Mategemeo kwamba mkurugenzi na timu yake na mstahiki meya tunawashukuru na kuwapongeza, lakini wataendelea kufanya top up ili zile mbili kule tuweze kuzikamilisha. Lakini tutakapokuja tena, Mheshimiwa Waziri, basi tuangalie tena kwa jicho la huruma ili tuweze kumaliza, kwa sababu miradi ya magorofa pia gharama zake ni tofauti na madarasa yale ya msambao. Kwa hiyo tuwashukuru sana viongozi wetu wa TAMISEMI, tumshukuru pia Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassam kwa kutafuta fedha na kutoa maelekezo haya mara kwa mara juu ya utekelezaji wa miradi hii. Kwa kweli kupitia miradi hii sisi kwa mfano wilaya yetu ya Kinondoni hatuna tena kisingizio cha kwa nini watoto wasiende shule.
Utoro utoro, pengine kwa sababu ya msongamano, pengine ya kukosa vyoo, sijui na huduma zile zingine. Hiyo tena haipo kwa sababu ni miundombinu ambayo ni toshelevu kulingana na idadi ya wanafunzi ambao tuko nao. Kwa hiyo tuwashukuru pia kwa maelekezo na usimamizi wenu, na ujio wa kwako hapo ni mwendelezo na uthibitisho kwamba kwa kweli TAMISEMI mmejipanga vizuri kwenye kuhakikisha taasisi ambazo ziko chini yenu, kwa maana ofisi za wilaya, ofisi za mikoa, ofisi za mamlaka za serikali za mitaa zinafanya kazi zake vizuri. Tunawashukuru sana na kuwapongeza sana Mheshimiwa Waziri na manaibu wote na TAMISEMI yote kwa ujumla. Naomba tuwapigie makofi kwa jinsi ambavyo wanafanya kazi. Mheshimiwa alikuwa kwenye ziara na Mheshimiwa Waziri Mkuu Mtwara, na alikuwa safiri kwenda Dodoma, lakini akasema ngoja niingie hapa. Ni utayari, ni moyo, ni kutaka kuona tunapata matokeo kwa TAMISEMI yetu. Ndio maana wanajituma namna hiyo, na ni wote kwa umoja wao. Kwa hiyo tunawashukuru sana Mheshimiwa Waziri, na sisi kwa kweli hatutawaangusha. Tutahakikisha tunasimamia kwa kushirikiana na viongozi wetu wa mkoa na viongozi wetu wa kwenye kata huku, kwa sababu wote jukumu ni la kwetu kuhakikisha tunasimamia, tunaleta matokeo, kwa sababu kweli eneo la michezo ni jambo la muhimu sana. Watoto wasipokuwa na maeneo ya michezo inakuwa ni tabu. Kwa hivyo tutaenda tuzungumzie hilo, tujadiliane, tuone namna gani tunajiimarisha kwa maeneo ya michezo, lakini pia sasa na kufikiria zaidi kuwa na majengo ya kwenda juu. Na baada ya hapo tutaleta taarifa kwako. Kwa hiyo karibu sana, tukutakie ziara njema kwa wenzetu wa Ilala, na Mwenyezi Mungu awajalie muweze kumaliza salama.
Asante sana. Amin. Amin.
Kwa niaba ya mkoa tunakushukuru sana. Tunakushukuru sana kufika hapa Kunduchi kuja kuangalia maendeleo yanavyokwenda. Kwa kweli Mheshimiwa Naibu Waziri, ulichokifanya sisi mkoa wa Dar es Salaam tunasema tunakushukuru sana. Sisi tumepokea fedha nyingi kimkoa kwenye boost tu, achilia hii hapa ya milioni 400, lakini mkoa mzima sisi tumepokea bilioni 7.3. Lakini si hilo tu, kwenye SEQUIP, yani mpango wa kuboresha elimu ya sekondari, tumepokea bilioni 9.8. Hizi zote ni kwa ajili ya kujenga shule mpya,
Makofi mengi kwa Mama Samia.
kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya zikuwepo hizo Gordon Gondwe na nyingine na nyingine zote katika mkoa mzima bilioni 9.8. Mheshimiwa Rais ametupendelea sana. Tunasema asante sana, tunashukuru.